Zama hizo za nyuma kidogo,
Mm.
ukitaka kumtongoza mtoto wa kike lazima ujipange vizuri, na ikifika mahali mnataka kuachana nako pia lazima mjipange vizuri, yaani taarifa ifike vizuri wakati huo.
Eh, wakati huo. Mm. Mm.
Siku hizi ambako dunia imebadilika hivi, sijui kama na wenzangu mmenotice hivi, unajua message ya kuachwa inaweza ikaingia hata kama huna bando WhatsApp pale.
Ehe. Kwamba inakufikiaje sasa?
Yaani hii message sijui huwa inapenya vipi.
Eh.
Yaani message ya kuachwa zamani si lazima kikae kikao mzungumze, kwa sababu mahusiano yanahusisha familia, ndugu, unaona.
Mbembelezane. Mm, mm, mm.
Kwa hiyo lazima viwe vikao vingi mpaka kujustify kwa nini unataka haya mahusiano yavunjike.
Mm.
Siku hizi unaachwa muda wowote. Mimi nimeachwa mara nyingi sana WhatsApp. Nachoshangaa ni kwa nini message za kuachwa
Mm.
huwa zinapenya kwenye simu hata kama huna bando. Yaani unaikuta tu ushapigwa kibuti muda mrefu imetumbukia na haukuwa na bando. Na ukirogo kwenda kwenye wifi, yani hiyo ndio message ya kwanza kuingia.
Ya kuachwa.
Kama imejipini hivi, yani pale juu, nyingine zote zinashuka chini, ile inabakia pale pale.
Inabaki juu, ina ujumbe muhimu.
Kwa nini message ya kuachwa iingie kwenye simu hata kama huna bando?
Mm. Hata kama mna bando.
Jamani, mahusiano ni commitment ya kuelekea kwenye ndoa, kuelekea kutengeneza familia.
Ala. Ah.
Mimi nataka turudi zama hizi za Kanda Bongo Man.
Siachane kirahisi za sasa hivi.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.